Kapteni, turudi kwenye national team. Wewe nahodha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na umekuwa kwa muda mrefu katika nafasi hiyo na ni mchezaji tegemeo wa Taifa Stars. No matter unafunga au ufungi, lakini miongoni mwa timu ikishinda pia unapata sifa zako, lakini miongoni mwa timu ikifanya vibaya wanaopata lawama, Samatta ni mmojawapo. Kwanza unazungumzaje nafasi ya Tanzania kuqualify kwenda AFCON mwaka 2023 nchini Ivory Coast? Tuna mechi muhimu dhidi ya Algeria Septemba.
Nafasi tunayo, nadhani ni ku make plan tu kwamba tunahakikisha tunapata matokeo ambayo tunayataka kwenye game ya Algeria. Hilo ndo kubwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo nadhani plani zimeshaanza mapema, sababu kocha ni mtu ambaye anatengeneza plani zake mapema sana na anajaribu kuset hizo goals. Nadhani wanafahamu ni nini wanachotaka kukifanya kwa sasa hivi. So muhimu ni kuseti plan kwa sababu nafasi ipo, imeshaonekana. Ukiangalia tunahitaji pointi moja kuweza kuqualify, which ni ngumu, lakini tunaweza tukaipata kwa sababu this is football. Yes.
Kapteni, kumekuwa na utamaduni ambao tuko nao kwa muda mrefu sasa hivi. Tukiwa tunaelekea mechi muhimu, kunakuwa kuna hamasa kubwa kutoka kwa mashabiki, viongozi, wadau wa soka, huyu ataahidi hiki, huyu ataahidi kile. Ikafikia hatua baadhi ya mechi ambazo tukia kuwa kuna hamasa kubwa, timu inapoteza. Watu wakaanza kulalamika, hamasa zinachangia timu kufanya vibaya na nini na kwa pressure na nini. Mechi iliyopita dhidi ya Niger imechezwa, timu imepata ushindi, hamasa haikuwa kubwa. Yaani kuna watu walikuja kujua Stars anacheza a day before. Unadhani hamasa zina hasara au zina faida? Na kipi ambacho unashauri kifanyike kama kapteni ambaye unapata nafasi ya kukaa na wachezaji kwa karibu zaidi?
I don't know watu wakisema kwamba kuna pressure kutokana na hamasa. Sijui, siwezi kuzungumzia sana kwa sababu labda nimepata experience na nimeshapitia vipindi vingi ambavyo vina haya majira tofauti. So inawezekana nikazungumza kwa upande wangu and then kumbe kuna kijana mdogo ambaye ndo anachipukia, labda ni mara yake ya kwanza, ya pili au ya tatu anajumuika kwenye kikosi cha timu ya taifa, then kwake ikawa ina nini utofauti. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya ku, sidhani kama nitalijibu swali hili kiufasaha.
Yaani kwa mtazamo wako sio nataka.
Mtazamo wangu mimi nadhani either way, yani njia yoyote ambayo itakwenda, mi niko poa kabisa na hiyo, kwamba either kuna hamasa au either hakuna hamasa. Kitu kimoja ambacho nilikuwa naomba ni wasisubirie vipindi. Yani unajua hamasa zinatolewa na watu fulani ambao either wana nguvu ya kiushawishi ya kufanya hamasa mpaka ikawa hamasa. Wasisubirie vipindi. Kwao ni normal, lakini kwa wachezaji nadhani kwa namna moja au nyingine inaumiza moyo emotionally, inaweza kuwa inamuumiza mchezaji, kwa sababu mchezaji anapenda apate support katika vipindi vyote. Kwa kama una watu ambao wanafanya hizo wasisubirie sana vipindi. Of course tunajua kwamba kuna game fulani zinakuwa muhimu na hii game inahitaji hamasa na vitu kama hivyo, lakini wangejaribu kuwa wana hata kama ni mechi ambayo ni ya kawaida, labda wangetoka waje wafanye hamasa, timu icheze, mechi ipite, kwa sababu sidhani kama ni kitu kigumu sana.
Izoeleke kuwa utamaduni huo.
Yani izoeleke kuwa utamaduni huo, izoeleke kuwa utamaduni huo kwamba hamasa inapatikana na wachezaji wanaona hiyo hamasa, wanaenda wanacheza mechi inaisha. Tusisubirie tu kwamba kuna kipindi fulani cha kutoa hamasa.
Tukienda Nigeria, Algeria, kipaumbele chetu kiwe nini? Kuzuia, tutetee hatima yetu wenyewe au tuombe Mungu upande wa pili kwa matokeo ya mabovu?
Sitaki sana niwe muongo kusema kweli, lakini in any way ambayo tutaenda nayo kipaumbele kitabakia ni kwenye kuzuia, kwa sababu nimeshacheza na Algeria mara nyingi sana, najua hizo game, na kabla ya hiyo mechi nitajaribu kuongea na wachezaji, kutumia hiyo experience kuwaelekeza ambacho kitaenda kutokea.
Nishacheza hizo mechi za Algeria nyingi sana. Sometimes tunakaaga kambini tunazungumza, tunazirudia zile mechi zinavyokuwa na wachezaji ambao walikuwa katika vile vipindi. Zinakuwa ni game ngumu sana, especially kwa Tanzania. Zinakuwa game ngumu sana. Kwa sababu tayari unajua tukizungumzia level za kisoka, Algeria wako mbali sana Afrika na duniani. Nadhani Afrika washakuwaga namba 1, labda wakishuka namba 2, namba 3, lakini wanarudi tena namba 1. Ya top 5 ni wamo. Kwa hiyo zinakuwaga ni game ngumu. Kwa hata ukienda na kipaumbele cha kushambulia bado itafikia hatua itabidi udefend tena kwa nguvu zote. Kwa nadhani walimu wanajua nini cha kufanya. Wanajua nini cha kufanya na watakuwa na plani ambayo itatupa matokeo chanya.